Bajeti kisha inapewa mtu kama Samuel Atandi. Mimi wasiwasi wangu ni moja, ya kwamba hizi nafasi ambayo inapewa wanasiasa wa ODM
But hiyo haiwezi cooperate, iko mbali.
haitafaidi yule Mjaluo ule mdogo, kwa sababu mtu ako na nia yake binafsi kama mbunge.
Iko mbali.
Ndugu zangu, kuna dhana fulani ambayo inasumbua sisi Wajaluo ya kwamba Ndindi Nyoro amejenga Kiharu constituency kwa sababu alikuwa mwenyekiti ya bajeti. 2013 Ndindi Nyoro hakuwa mbunge na hakukuwa nini, hakukuwa mwenyekiti ya bajeti. 2017 Ndindi Nyoro hakuwa mwenyekiti ya bajeti. So swala ambalo ninauliza wale ambao wanasema kwamba wamepewa sasa mambo ya mwenyekiti ya bajeti katika kwenye bunge. Ndugu zangu Wajaka, mambo ya sitima Raila Odinga alikuwa, mambo ya sitima gavana wa Migori alikuwa. So ministry ya energy tumekuwa na viongozi wawili, saa hii ni watatu. Sitima connection Luo Nyanza ni 40%, na tumekuwa na viongozi hadi Godfather Raila Odinga amekuwa na akashindwa. So kuna petty things ambao unapata Mjaluo anasherekea tumechukua kisijui nini kwa serikali. Ndugu zangu, kama tutabadilisha siasa yetu kama jamii, na nataka nikuhakikishie 2027 Mjaluo atabaki peke yake, na hii nataka kusema bila kuficha, one man kwa show. Mkisii ametoroka, Mkuria alienda kitambo, juzi walishikana na Mkisii, juzi tu wamefanya mkutano kule Kisii, wakasema wao wako Nyanza lakini watafanya kazi na Wakisii. Jambo lingine, Mluya amejanjaruka, Mluya ameanza kujua haki yake. Jambo la tatu, Mpwani ameanza kujua haki yake. Nani alikuwa anajua Jeffa Amason Kingi anaweza hama kwa Raila Odinga? Kwa Raila Odinga, Jeffa Amason Kingi ambaye alikuwa amesimama kidete kumtukana Uhuru Kenyatta, akasimama akasema kwamba siwezi, bosi wangu ni Mheshimiwa Raila Odinga, akahama.
Hakuna.
Pia nahakikishia leo Ali Hassan Joho aliyekuwa gavana wa Mombasa pia anaenda kuhama very soon. Nataka nikupee reason. Reason number one kwa Joho ya kwamba Joho alikuwa anataka kiongozi wa ODM akanyimwa na wanafiki hawa. Sana sana watu walikuwa wanapinga Joho ni Samuel Atandi. Wakasema yeye huyu ni Mwarabu, afadhali tufuate Oparanya. So ukienda kwenye bungeni, bunge la kitaifa, nitajie minority whip ni Mjaluo Amile Gesagesa. Deputy wake ni nani? Mpwani? Si Mpwani. Twende minority leader Katel Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, deputy wake Kikuyu, mbunge wa Embakasi West. Wapi Mpwani? Anauliza. Twende kwa Ruto. Majority leader Kimani Ichung'wah, deputy Owen Baya aliyekuwa wa ODM akaingia UDA akapewa kiti kubwa. Kwani kama Ruto anasawadi Mpwani, Raila hawezi kumsawadi Mpwani. Ruto amesawadi Mkisii akapewa minister wa education. Raila hajamsawadi Mkisii. Twende majority whip Sylvanus Osoro amekuwa mwanakwaya wa ODM muda mrefu. ODM alimnyima ticket 2013, 2017, 2022 William Ruto akampa ticket direct. Sasa ni majority whip kwenye bunge la National Parliament. Saa hii Raila amesaudi wa Kisii na nini? So wakati Mkisii anazungumza anasema ukweli yale ambayo sisi kama jamii hatuoni. Ndio maana nasema leo hii Ndindi Nyoro ametolewa kama mwenyekiti ya bajeti, but sisi kama jamii hatutapata chochote, hatutapata. Kwa sababu gani? Ndindi tunaenda kuwakilisha, tunaenda kuwakilisha pride ama tunaenda kuwakilisha matakwa ya wananchi? Hiyo ndio swali ya kwanza. Waziri wa fedha haina faida mahali popote. The only faida ambayo tumepata ni huyu mahali nani hapo, huyu mtu ambaye amepewa kwa nani, Samuel Atandi. But je, ako na nia ya kusaidia Wajaluo? Hiyo ndio swali kitu ya kwanza. Kama ana nia ile ambayo tunaona hii miaka zote itazidi kutu hapo. So lazima tupige siasa ya kufaidi jamii. Mkisii ametajirika kwa sababu Nyachae, sio kwa sababu ni Moi wala Kibaki wala Uhuru Kenyatta. Mkisii alipopewa Nyachae kama waziri wa cooperative, Mahali Oparanya anapumzika, yenye asaidii na Waluya, akasaidia Wakisii. Nyachae alipokuwa waziri wa ya finance akasaidia Wakisii. So sisi tuko pale tunapeleka tumbo zetu kama viongozi, hatupeleki matakwa ya wananchi. Hiyo ndio difference sasa ambayo tunafanya kama jamii wa Jaluo. Na nataka niwahakikishie tumeenjoy muda mrefu kura ya Waluya inaenda kutoka 2022. Tumeenjoy sana kura ya Wakisii, wameenda, is gone. Tusahau. Unaona jinsi hatuwezi pata kura na Kikuyu. Ndivyo ilivyo pea, hatuwezi pata kura ya Mkisii sai na Mkuria. Afadhali mkuwe na kura chache, na kuna watu wametukana wa Kisii. Wakisii kura zao sahi ni 960,000 registered plus 170,000 Kuria East, Kuria West. Ijaingia milioni 1 ama ijaingia? Simeingia milioni 1. Sasa wakiama na milioni 1 wabaki Mkikuyu, hiyo ni 6M. Chukua kura ya Mluya milioni 2 tu, hiyo ni kura ngapi? Milioni 8. Nyinyi bado mnang'ang'ana milioni 3 mkikokota. My friend, Ruto anaenda nyumbani. Hesabu zetu imeingia na sisi kama kabila ambayo tutaki Ruto. Hesabu zetu iko sawa na imeingiana vizuri. Uchaguzi wa 2027 is about common mwananchi, sio interest ya waizi kama kina Kalonzo. Wakati imefika, wewe pigania jamii yako. Ukishindwa, my friend, tuko na National Bank, tuko na Central Bank. Central Bank branch iko Kisii, hatuna hata Kisumu ambayo ni city. So kama tuna Central Bank branch Kisumu, inamaanisha hatuna pesa. Wakisii wako na pesa, ndio maana wamepewa nini? Central Bank branch. So kuna vitu lazima muangalie tukifanya biashara. Ndugu zangu wa Kenya, ninarudia, I believe mia kwa mia Ruto is a one term president plus Mheshimiwa Raila Odinga plus Kalonzo Musyoka plus Uhuru Kenyatta.
KANU, hatutaki KANU.
Wote wanaenda kwa sababu mimi ndio mzazi ambaye ninalea. Raila Odinga alei, alimaliza kuzaa. Uhuru Kenyatta alimaliza kuzaa, alimaliza kulea. William Ruto alimaliza kulea. Kalonzo amemaliza kulea. So ni nini tunapangana nao? So wao waende wakienda. So ukikuja hapa hadi tumeingia serikali. My friend, umeingia serikali na kesho unaomba mbao. So unyonge tai uende uombe kazi ya KRA. Na mko kwa serikali. Mko kwa serikali bado umebeba gunia unaenda unang'ang'ana mimi kwa mjengo na mimi napinga serikali. Funga tai, enda uombe kazi, beba faili yako. Mjengo achie mimi kwa sababu mimi ndio napinga serikali. Wa Kenya, ninarudia. Siasa mahali imefika, lazima tuangalie sisi maisha yetu kama wananchi.
Mapodi bwana, saa pod. Saa bado nani?
Lazima tuangalie interest ya common man, mwananchi ule mdogo.
Na watieko gi nus.
Je, unafaidika ama ufaidiki? Tunataka siasa uchaguzi inayokuja. Wewe Mkenya ambaye unaniona leo hii, usidanganywe na mwanasiasa kwa sababu interest yake kama mwanasiasa. Angalia mambo ya SHA. Leo hii SHA haifanyi kazi, lakini pesa ya 523 million inapelekwa AU. Pesa ambayo imetosha kuwalipa daktari, nurses na kuajiri walimu na kuajiri polisi. Lakini one person ametumia naye wapi? Addis Ababa. Na hajapata, na bado unapigiwa story. Mkenya mwenzangu, kama 1.3 trillion inaweza potea kwa hii during hii regime ya imewekwa mbali, ndugu zangu, tunaibiwa. Piga kura, angalia wewe kama mwananchi. Lakini ukipiga kura kwa sababu Raila amesema, ukipiga Ruto kwa sababu Uhuru amesema, ukipiga kura kwa sababu Kalonzo amesema, utakonda. Ikifika 2029 utabaki kilo 5, kwa sababu watakuwa wamekunyonya kabisa, watakunyonya vilivyo. Tuangalie siasa zetu. Mambo ambayo inanikera zaidi nikimalizia, angalia mambo ya Burkina Faso. Unapata Mkenya ambaye kuna knowledge, amesoma kushinda watu wa Burkina Faso, anasema African country wote wako na deni, deni ya mama yenu. Burkina Faso haina deni. My friend, Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore alimaliza deni ya wazungu na akafukuza wazungu ambao ni Wafaransa, wakakanyaga nje na akabaki na nini? Nchi yake. Juzi tu hii mwezi ambayo imepita, Russia alimpea zaidi ya tani kama 10 ya ngano, akaambia sitaki.
Mimi sitaki nikuwe mtumwa ya wazungu. Kwa nini hakuchukua? Kwa sababu anataka kuweka watu wa Burkina Faso wajue kwamba kilimo wanafaa kulima mali yao, wakule mali yao. But sisi ng'ombe anakuambia ati sasa hatuwezi maliza Thwake damu kwa sababu vita ya Russia na Ukraine inaingia na wapi mambo ya Thwake damu? Anauliza, haya mambo ya Thwake damu inaingia na wapi? Inaingia na wapi? Na pesa tumesoma imewekwa kwa bajeti. Ndugu yangu, kama huyu jamaa amekataa tani kama 15 ya ngano ya Russia na akasema mimi nimetosheka. Inji kama nini inaitwa aje? Hii mali nani anatoka huyu Sadio Mane. Senegal wakakimbilia ngano. Ukiangalia uchumi ya Senegal na uchumi ya Burkina Faso ni tofauti. Burkina Faso iko chini, lakini walikataa kupea msaada na nini na msungu, kwa sababu wanaamini msungu akikupea msaada unakuwa mtumwa. Wa Kenya, mimi nimekataa kukuwa mtumwa ya Raila Odinga tena.
Hata mimi.
Nimekataa kukuwa mtumwa ya William Ruto. Nimekataa kukuwa mtumwa ya Geoffrey Gachagua. Nimekataa kukuwa mtumwa ya Kalonzo Musyoka.
Puppet.
Nimekataa kukuwa mtumwa ya Uhuru Kenyatta.
Puppet.
Nimekataa. Kenya ni nchi yetu, lazima tutengeneze taifa letu without fear. Katiba inasema kwamba power is belong to people. Tutachukua hiyo katiba, tutembee nayo kwenye mahakama. Hatuwezi kuwa kikaragosi. Wewe unapigwa risasi unakuwa mjane, unapigwa risasi unakuwa mayatima, then mtu anaenda kuchukua pesa on behalf. My friend, alafu anakuambia enda. My friend, this is our country. Hatutoki na tutatukana mtu na tutachukua hatua ya kuondoa waizi wote na wakora waende. Tuko na viongozi ambao wamequalify kukuwa rais na kutengeneza nchi yetu. Wale wanafiki wa ODM tunawaomba, jengeni Luo Nyanza kwa hii miaka 3 imebaki. Mko na kila kitu. Energy mmepewa, treasurer mmepewa, chairman ya budget ya serikali mmepewa, majority leader mlipewa mkauza. So chagueni moja, tufanyie kazi tuone faida. But kama ni siasa ya tumbo kirat, Wajaluo tutazidi kukua pinzani until tufungike macho. Tuache siasa ya ugomvi. Oh, Mkikuyu mjinga, Mkikuyu mwizi, oh, Wakisii wachache. Wako wachache lakini wamejipanga. Kuliko sisi tuko wengi na tumechanganyika kama mafi ya kuku. Haitusaidii. Ati Wajaluo wako unity. Unity ya maskini. Afadhali mgawanye na kila mtu alete kidogo kidogo kuliko tukue unity ya umaskini. My friend, hatuna kampuni serious Kisii, Kisumu, my friend, nitajie. Samaki kuna Kisumu, but kampuni Thika. Omama ama sio mama? Ojinga ama sio jinga?
Ujinga.
BAT inalimwa Migori County, mambo ya tombako. Kampuni iko wapi? Thika. Ojinga ama sio jinga?
Ujinga.
Then unaambiwa, oh, kiongozi wetu, kiongozi ya tumbo is a conman guy. Mimi siwezi kupata conman.
Conman.
Asante sana, Mungu awabariki.
Na tumetoka hapo kabisa. Mr. Speaker.